Asante. Basi tuko katika mambo ya maana sana. Kwa hivyo mimi sitaweza kuingilia mambo hii ya mapana sana, lakini kwa sababu mambo kama hai kila mtu ambaye anataka kujua anajua. Ukiwa wewe unataka kujua, utajua na utajua mara moja. Na ni mahali kama tulivyokuwa hapa sisi. Kijana huyu ni rafiki yangu na yeye huenda kila mahali. Yeye unajua akikwambia ukweli ni huu, utajua ndio ukweli. Lakini wewe huta insist ati wewe ati, zungumza funga hapa kidogo. Hapana. Manake hiyo haiwezekani hiyo. Na ukasikia mtu ambaye kweli anazungumza mambo ya kweli, hapana zungumza mambo ambayo amesikia uvumi ukisemwa. Hiyo mtu ambaye anafanya kazi pamoja anajua mpango hiyo, si ndio? Yaani ukiwa wewe ukisema jambo leo kesho useme lingine, sasa hutakuwa na jambo unaambia watu. Kama unajua watu na wao wanakujua wewe, basi watu wanakuangalia na wanajua huyu mtu haya anasema, anasema ukweli. Ukweli uko wapi? Na ukweli ndio anakuambia. Na wewe unajua watu ambao wako aina hiyo, na unajua kama kuna watu ambao wanasema maneno mengi, lakini kawaida anajua kusema ukweli leo, kweli kesho, alafu anazungumza kwa rafiki yake akijua huyu ni rafiki yangu, namwambia yule ni kusikia tu, anasikia, sio habari ya kweli. Unasikia? No, nasema hiyo kwa sababu nyote tuko mazima na nyote muko wazima wa mahali kuzungumza jambo gani na ipi, na huku inasemwa hivi na ipi inasemwa pande hiyo. Wewe ukishakuwa katika ndani ya siasa na umesomea huko katika siasa, unajua mtu ambaye anakuambia ukweli, anakuambia ukweli. Kwa hivyo wewe hata uwe na shida gani, mtu anakuambia mambo ilivyo hapa iko hivi, hapa inakwenda hivyo, ile itakuja hiyo. Kwa hiyo tufikirie. Na wewe kama hujui kutambua mambo ya matatu au manne, wewe basi kama hujui hiyo itakuwa shida sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siasa inavyozungumzwa ambaye ana mpango moja tu, ati yeye anaanza kukuambia mpango wa siasa hapa hivi, na hiyo hapana, haiwezekani. Mambo inayozungumzwa na mtu ambaye anajua sehemu ya hapa, mambo ambayo tuendesha kando hiyo kando hii, au tuwasema ni hapa, atazungumza na tutataelewa. Ndio hiyo, na hakuna haja ya sisi tumezungumza juu ya mambo haya au hamkusikia? Basi mambo inapangwa hivyo. Na mimi kawaida yangu mimi sina haja ya kusema uongo huu uongo huko, hapana. Mimi ninakuambia papa, ukiangalia vile vile ilivyo, Watu wanaona wanapanga hiyo hiyo. Yule unataka aelewe kabisa, unamwapendea pole pole, na yeye anakujua vile vile, lakini hiyo ndio mambo, namna ya mambo hayo. Na tulivyo sasa tuko mambo katika mpango mpya mpya, mambo mapya huko Laikipia huko, na sisi huko tumeingia sasa, lakini mbeleni tulikuwa huko hakuna hakuingia siasa yoyote huko, hakukuwa na siasa kule, hakuna watu ya siasa kutoka hapa Central au kwenda kuzungumza siasa yoyote kule. Hawasemi siasa yoyote huko kwa sababu hakukuwa mambo ya siasa huko. Lakini hivi karibu, hiyo ndio ukweli. Na lakini ukiwa umefuata mahali fulani fulani, unajua sehemu hii mambo inakwenda hivi, na hiyo ikifika hapo utamwambia unayetaka ajue ni ipi ya sehemu zungumzwa ipi, basi mambo inakwisha. Lakini mtu ambaye hataki kuambiwa ukweli huwezi, kwa sababu ukiwa unamwambia hapa wewe wacha hapa, hiyo ni mambo ya kuzungumza, lakini hiyo sawa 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 sawa, hiyo sawa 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 sawa. Basi sasa tulivyo sisi, mimi sitaki kuingilia siasa nyingi sana kwa sababu sijatembelea sehemu nyingi sana. Kwa hivyo mimi ukaona nikikwambia mambo yuenda hivi, lazima iwe ni jambo ambalo nimesikia ukweli uko wapi, si ndio? Wewe ukiona sisi tunakwenda mahali na kali na mtu ambaye huzungumza siasa kali kali huko, utasikia siasa anayesema anasema hapa inaonekana ni namna gani siasa hii yenu. Okay, mambo hayo ni hayo. Na basi sisi tulivyo sasa tutafanya kazi hii mara moja, na tutaendelea na siasa hii kali sana, tutaendelea nayo na tutasaidiana. Na vile vile sasa ilivyo siasa imebadilika. Wewe unasikia watu wamebadilika na wengine husikii. Hiyo basi utaisikia. Mimi nitaweza kuzungumza jambo lolote, na ikiwa kuna jambo ambalo hamsikii, hiyo ni sawa. Lakini nataka kusema asante sana kwa sababu mimi ingawa nilikuwa sijaingia ndani ya siasa siku chache zilizopita, kwa sababu nimekuwa huko shida zilikuwako kwa mahali tofauti, lakini sasa nitajua. Okay? Na kwa hivyo basi mimi hiyo nasikia hiyo wasikia, nasikia huyu kijana ni mtu anajua mambo mengi sana, na yeye anajua sana, na mimi nilijua yake saa gani, na yeye akikwambia sasa hivi mambo ambayo imetengezwa na imekuwa, anakuambia ukweli. Lakini akijua wewe ukiambiwa ukweli huamini ukweli, Yeye hawezi kuzidi, anajua wewe huwezi kuambiwa ukweli, si? Kwa hivyo basi, hiyo ndio hiyo jambo ilipo, you see, mambo iko hivyo. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hivyo hiyo kitu hiyo tume karibu maliza. Very good. Basi mimi mwenyewe nataka sasa tupe nani?
Your Excellency.
Oh.
I will do it for you.
Oh, yes. Oh, yes. Oh. Yes.
I will do it for you.
Huyu ndiye atatangaza mambo haya tutazungumza. Ndio.
Okay, sir.
Asante sana.